Habari wa Tanzania, leo tuko na mzee wetu hapa, mzee Senga yuko hapa kutuelezea historia zaidi kufahamiana kwake yeye na mzee Pembe mpaka umauti ulipomfikia mzee Pembe. Shikamoo mzee.
Marahaba,
Sasa tuko tunaomba tupe historia kuhusu wewe na pacha wako mzee Pembe.
asante sana. Kwanza Pembe kama Pembe, nilitangulia kumfahamu yeye kabla yeye hajanifahamu mimi, kwa sababu kazi alitangulia yeye kuzianza kuliko mimi. Na wakati ule kulikuwa na sanaa zile za makundi zamani kama BBC Kibisa nini, amefanya kazi na watu zile za kwenye maukumbi, sio kama hivi za kama kwa sasa hivi mara TV mara wapi mara kwenye mtandao. Zamani ilikuwa ni sanaa ya kwenye maukumbi ndio mnaonyesha sanaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona kipindi hicho, mimi ninafanya kibarua changu kwenye nilikuwa ardhi, nafanya kibarua changu ardhi, nilikuwa nafanya kazi ya ardhi kipindi hicho hasa nilichomfahamia, niko mkoa wa Rukwa, Sumbawanga mjini, ndio namuona. Wakati huo napenda kufuatilia michezo ya kwake kupitia, nilikuwa sio namuona kwa kutumia runinga, yaani nabahatisha kuona zile kazi zake za kanda zile tulikuwa tunaita tape, kuchomeke kwenye nani uanze kusikiliza, sio kumuona.
Kusikiliza.
Wakiwa wanaigiza na Bikiroboto, sauti nasikia yeye akiitwa babu na mjukuu. Ndio nilipoanzia, ndio maarufu wake Pembe kujulikana babu na mjukuu. Lakini wao walikuwa wengi hawamuoni kwa kumuona. Waliobahatika wenye umri wa kutosha kidogo walikuwa wanamuona kwenye majumba ya kuonyeshea burudani.
Ndio.
Sasa mimi mwaka 94 serikali iliwahi fanya swala moja wanaita redundancy, yani kubana matumizi ya watumishi wa serikali. Hiyo na mimi ndio nilikuwemo wakati huo alikuwa Rais Mwinyi, mzee wetu mstaafu, ambaye ni hayati Rais Mwinyi mzee.
Ndio.
Kwa hiyo ndio alikuwa rais kipindi kile, ndio na mimi nikajikuta, bahati ni bahati, nilibahatika na mimi kupunguzwa kubana matumizi, kwa sababu bahati ni bahati tu.
Bahati ni bahati.
Iliniumiza sana, ilinivuruga sana kisaikolojia enzi zile. Wote ambao tulikuwa tumebana matumizi kwa sababu kiakili tulikuwa hatujajiandaa na maisha mengine.
Ni kweli.
Umeona eh? Hatukujiandaa na maisha mengine. Kwa hiyo walio wengi walikuwa wanahisi wamepigwa na balaa la ukimwi. Kwa hiyo ilikuwa kama umepata na wewe ukimwi vile. Kwamba nitafanyaje?
Kama stroke hivi.
Yaani nilikuwa nachanganyikiwa.
Ndio.
Sasa mimi nikashtuka kwamba sasa nachanganyikiwa nini? Ngoja nijaribu. Mbona wengine wanafanya biashara? Wengine wanaimba, wengine wanafanya nini? Kaangalia mimi nina nini? Mbona mimi naweza kuigiza na ninaigiza toka mwaka 80 nikiwa kwenye shughuli za dini naigiza huko, nikiwa kwenye makwaya yetu mle naigiza, mbona naweza hivi? Naangalia na makundi mengine nasema kumbe ningekuwa mimi pale ningefanya hivi. Wakati naona kipaji kinafurukuta. Lakini nilikuwa nikikumbuka mbona shuleni nikiwa primary na natumika naimba na kuwepo kwenye kwaya, napiga na ngoma ya shule ya kwaya, naaminiwa vizuri. Nimekuja sekondari, nimekuja kote, mbona ni msanii tu mzuri na tena naaminiwa, naitwa kwenye harusi na nafanya burudani ya kuchekesha. Nikasema ngoja hapa hapa nisipagawe. Ndio nikaamua kufuatilia zaidi sanaa kitaalamu zaidi.
So, ni kwa kipaji chako ukifanya kuwa ajira sasa.
Kipaji kufanya ajira, nifanyeje kiwe ajira?
Ndio.
Kuliko posho za kupewa pewa tu, mtu anavyojisikia. Umeenda kwenye harusi, mtu anakupa bwana, anakupa, ukienda wapi jukwaa fulani upande ufurahishe watu, labda kuna sherehe fulani unapanda, lakini mtu anajisikia akupe nini. Zamani anaweza kukupa hela yoyote anavyojisikia, unaenda. Kwa kuwa mimi nilibahatika kitu hiki kimoja, nilikuwa na sanaa aina mbili. Mimi hapa nipo nikaingia kwenye uchoraji moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa bado ni mchoraji na sanaa hiyo nafanya kazi, lakini wakati fulani nachora, yani mchoraji wa kawaida wa mabango, kuchora watu nini nini madukani, kabla hii teknolojia.
Okay.
Ya kutumia kompyuta. Kwa hiyo nikafanya sana hiyo kazi, na wakati huo nafuatilia uigizaji, na wakati huo namwangalia na kipindi kile kidogo naigia na mzee Jangala, naye anafanya vitu vyake kwenye mambo ya redio. Kwa vile vyote vikana amsha amsha. Baadaye ndio nikaamua kuja Dar es Salaam, na hapo nilikuja kwa sababu ya kuchora katuni. Niliwahi kutwa mbele Mbeya pale, nimehamia Mbeya, wakanikuta ni ofisini kwangu kuna katuni nini za ngoma za asili. Kuna mtu akanishawishi, bwana, unaweza katuni, njoo kwenye magazeti.
Okay.
Ndio nikahamia Dar es Salaam hapa kwenye mambo ya katuni za magazeti.
Kuchora katuni.
Nikajiongeza, nitakuwa nachora katuni za magazeti na huku nachora uchoraji wangu wa kawaida. Nilikuwa na ofisi pale Ubungo kabla hapajabomolewa na kubadilishwa vile kuweka mambo ya umeme na nini. Nikahamishiwa hapa Landmark kwa chini Riverside, ndio nikahamisha kwa ofisi kangu nikakaa. Baadaye nasema ukweli kwenye historia yangu,